DC, tunaomba turudi jukwaa kuu tuweze kuweza kupata neno la shukrani.
Naomba nikukabidhi vifaa tiba hivi, tunavyo vitanda.
Taratibu watoto. Tusimame, tukae. Wote
Ndugu zetu wa benki ya NMB, naomba nitumie nafasi hii kukabidhi vifaa tiba ambavyo vitakwenda kusaidia katika vituo vyetu vya afya kwa kadiri.
Atuseme asante NMB. Asante sana mheshimiwa.
Kwa niaba ya Wanailemela naomba nipokee vifaa hivi, vifaa tiba kutoka kwa benki yetu ya NMB. Sisi kama manispaa tuna mahitaji ya madawati ambayo watoto wetu hawa kwa idadi hiyo niliyohitaji ya 89,000 wangeweza kuyatumia. Tuna mahitaji ya madawati 26,444, na katika haya madawati tulionayo yako kama madawati 22. Kabla ya zoezi hili la kuendelea kukusanya haya madawati tulikuwa na upungufu karibu wa madawati 5,000 plus, lakini sasa hivi baada ya kutukabidhi haya tutakuwa tuna upungufu wa madawati 3,869.
Na 1% tunayoipata ya faida yetu inaenda kuisaidia jamii inayotuzunguka. Mwaka huu wa 2023 tulitenga shilingi bilioni 6.2 ambazo zimesaidia kwenye elimu, afya, lakini pia pamoja na mazingira na majanga yanayokumba nchi yetu. Kwa hiyo kwa mafanikio tuliyoyapata na kama tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, tunatarajia benki yetu kupata faida kubwa, na kwa hiyo tengo litakalo kwenda kwa jamii kwa miaka inayofuata itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tutaboresha mazingira yetu kama tulivyoanza kampeni yetu ya kupanda miti, lakini hata kwenye sekta hizi mbili za elimu na afya nazo zitaboreka, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha jamii inayotuzunguka ambao wengi ndio wateja wetu inafaidika na faida hiyo tunayo.
22 23 halmashauri imejenga shule za sekondari tano mpya na za msingi tano mpya, na kote huko imejenga shule pamoja na miundombinu yake madawati. Kwa hiyo unaona ni juhudi za halmashauri ambazo kwa sehemu kubwa zinafanywa kuhakikisha kwamba watoto wetu mazingira ya kujifunza na kujifunzia yanakuwa bora kwa maana ya kuweka hiyo miundombinu ambayo ni muhimu katika utoaji wa elimu hapa nchini na katika halmashauri yetu.
Nimekwisha zungumza na mkurugenzi, hata tulipotoka hapa tumeteta akasema mkurugenzi wangu inawezekana tutakamilisha madawati 3800 kwa makusanyo yetu ya ndani. Naomba nikuhakikishie mgeni rasmi.
Makofi kwake.
Nisiendelee kuwachosha, lakini vifaa vyote hivyo vipokea, niombe maeneo yanayohusika vitumieni na vitunzeni ili viweze kudumu katika sehemu hizo zote, eneo la afya na eneo la elimu.
Majina yangu naitwa Amos Charles, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Kaselya. Haya madawati tunawashukuru kwa kutupatia, yatakwenda kutusaidia katika wanafunzi kukalia, wale wanaokaa chini na ambao watakuwa wanahamia.
Kwa kuishukuru benki ya NMB kwa kutuletea madawati, na pia tunamshukuru bibi yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madawati.